Haya moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live na mtandao wa Twitter au X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Tunaanza na familia moja katika eneo la Mowlem katika kaunti ya Nairobi inaomba serikali na idara za usalama kuingilia kati na kuwasaidia kumpata mpendwa wao Daniel Kamau, mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika Chuo Kikuu cha Nairobi aliyetoweka mnamo tarehe 6 Februari katika mtaa wa Kangundo. Mwanahabari wetu Samira Mohamed na uketo wa taarifa hii.
Wiki moja baada ya Daniel Kamau kutoweka katika mtaa wa Mowlem, familia ya Daniel imejitokeza kuomba serikali na idara za usalama kuingilia kati na kuwasaidia katika sakasaka za mwanao aliyetoweka.
But our hope is that he is alive, and we are praying that this information is going to reach to many people, and whoever will be able to find him can be able to inform us, inform the family, inform the police, and us so that we are able to trace our beloved brother.
Kamau ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika Chuo Kikuu cha Nairobi anadaiwa kutoweka mnamo tarehe 6 mwezi Februari katika eneo la Mowlem alikoishi na kakake.
Amekuwa mwanafunzi katika University of Nairobi akipursue geospatial engineering. Alikuwa mwaka wa 4, na kutoka kuanzia Thursday ndio tumekuwa hatujaweza kuzungumza na yeye, hatujajua mahali yupo.
Uchunguzi uliofanywa na maafisa wa polisi umebaini kuwa mawasiliano ya mwisho ya simu yalimwonyesha Kamau akiwa katika eneo la Kamulu, suala ambalo familia hii imedai kuacha na maswali zaidi kuliko majibu.
We realized his phone was traced around Kamulu, Antelope Avenue area. And so she managed to mobilize some people who went around Antelope area in Kamulu. And since Thursday evening till late last night, we have been combing the area.
Aidha, familia ya Kamau na baadhi ya viongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Nairobi wameiomba serikali na idara za usalama kuingilia kati na kusaidia kutegua kitendawili cha kutoweka kwa mwanafunzi huyo, kwani licha ya kutoa ripoti katika kituo cha polisi cha Mowlem bado hawajaweza kumpata mpendwa wao zaidi ya wiki moja baadaye.
Authorities wajitie hami katika shughuli ya kumtafuta mwenzetu, maana jambo hili linasononesha pia kwetu sisi kama wanafunzi na kama his classmates ambao wako nyuma, hao pia wako na distress, maana ni mwenzao, ni alikuwa mwaka wa 4, alikuwa tu bado 1 year a graduate. Kwa hivyo ni vyema kama wanaweza tia juhudi zaidi katika zile harakati za kumtafuta.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.